Mke wangu, yaani kipindi cha nyuma enzi hizo tokea Kadiria bado wavuma, nilikuwa napenda sana kuwatizama, na leo nilipoona hawa ndo wanikumbusha mbali sana. Si hao wanaocheza pale kina Hafizi na wenzio wanaopiga zile ngwada ngwada zao, na enjoy sana kweli.
Mume wangu, leo vipi? Mbona mapema na si kawaida yako?
Kwani mke wangu mtu kuja kwake ni vibaya?
Si vibaya, lakini sio kawaida yako.
Sasa hii mimi nataka iwe kawaida yangu, kwa sababu huko kwa mke mkubwa hakukaliki, kuna maji ya moto.
Maji ya moto?
Mke wangu kanguagizishia nduguze wote wawili wankuja kaa kwangu na jeuri zao sasa, eti watakaa kuanzia sasa hivi mpaka siku imalize. Mimi naona bora siku hizi nje nikikaa huku kwangu kwa mke mdogo.
Halafu mume wangu, kuna jambo nimesahau kukuambia.
Jambo gani hilo tena?
Unajua kama mama anakuja?
Mankwe?
Yuko peke yake alafu kule kwa kamwaja aje huku sikukuu.
Kwa mankwe atakuja? Mankwe. Sasa mankwe mbona aje hivi ghafla ghafla?
Jamani, si kabisa mwana nataka tuwe pamoja. Na sikukuu hii itakuwa vizuri sana.
Basi sawa, we mwache aje, sio yuaja leo, kesho, kesho kutwa zake, hakuna tatizo.
Mpaka sikukuu inamaliza. Nafunga hapa mpaka sikukuu inamaliza.
Kwa hiyo ina maana mpaka sikukuu imalize. Mtu ajipange.
Ajipange mume wangu.
Ajipange he, kwa sababu mke wangu sikiliza. Haya maisha sasa hivi si maisha ya kutegemeana. Ni maisha ya kujitegemea.
Lakini mama yangu.
Sawa, ni mama yako na mimi ni mamangu, sikatai. Lakini mke wangu hali ngumu. Ilikuwa kwanza uniambie mapema, mume wangu we, kesho kuna moja mbili tatu, ili nikajua nafanya nini. Lakini sawa, wakati aja kwao ni kwa mwanawe. Hakuna tatizo lolote. Namkaribisha.
Sawa.
Basi mimi naona nitakatoka kwanza, naona kama kidogo
Unataka kutoka?
Mwili hausawa, haujapoa vizuri.
Mbona mara?
Natoka tu kidogo.
Sasa unaelekea?
Mke wangu, mbona una maswali mengi? Jamani, mimi natoka. Ujue kwanza hii zamu leo najiba tu kidogo. Natoka nitarudi baadaye. Na wewe waja?
Mume wangu. Alafu unaniachaje hivi pesa ya chakula? Mimi sijala.
Jamani. Kwani pesa mnayo humu? Ipa nongo 5,000 humu. Basi sikiliza. Chukua hii. Chukua hii pesa. Hii hapa, akija wewe mama utakwenda nitafutia chochote na yapate yale.
Hii.
Sasa kwani wewe ina nini hiyo? Basi mpa mwenyewe nikapande gari.